Wakili wa serikali Job Mrema anaendelea, anasema kama kuna mgogoro si unatakiwa kwenda mahakamani? Lissu anasema ukiwa ni mgogoro wa kiimani unaenda kanisani na msikitini kutatua, eti sheria ndio unaenda mahakamani. Mrema akasema unakubaliana na mimi kuwa ulisema majaji hawatendi haki? Lissu akasema hilo sio geni, amelisema Jaji Nyalali, tume ya Warioba imesema, hata kikosi kazi pia kimesema, hakuna jipya hapo. Mrema akasema ulisema majaji ni ma CCM na huko mahakamani hakuendeki, si ndio? Lissu akasema ndio. Mrema akasema kupandikiza wananchi chuki katika mfumo wa utoaji haki ni kosa au sio kosa? This is a general question. Lissu akasema hiyo chuki maana yake nini hasa? Niambie kwanza. Mrema akasema kifungu cha 52 cha Media Service Act kinasemaje na unakionaje? Lissu akasema kama ukisababisha chuki, dharau au kutoridhika na mfumo wa utoaji haki ni nia ya kichochezi. Mrema akasema ukiwa na nia unakiuka kifungu hicho, si ndio? Lissu akasema kwa maana ya kifungu cha 52 section ya pili ukiuki, lakini cha 51 section ya kwanza C ni sawa. Mrema akasema kuhusu majaji ni ma CCM na mahakamani ya kuendeki, hiyo statement inakiuka kifungu cha 52 moja, si ndio? Lissu akasema sikubaliane na wewe kabisa hata kidogo. Mrema akasema kulikuwa na amri ya kuficha mashahidi. Lissu akasema ndio. Mrema akasema hukuchukua hatua? Lissu akasema niko gerezani, unataka nichukue hatua gani? Mrema akasema unawakumbuka mashahidi wa siri? Lissu akasema nawakumbukaje wakati nimekuambia siwafahamu? Unawafahamu wewe, majaji na mimi hatuwakumbuki. Mrema akasema ni sahihi kwamba uamuzi wa mashahidi wa vificho hauwezi kuzungumziwa kwenye kesi hii. Lissu akasema ingekuwa haiwezekani hivyo vizimba hapo vingefunguliwa vyote hapo. Kwani nilipinga kwenye kesi gani ya bibi yako au? Jaji akasema hem, tuendelee na swali jingine. Mrema akasema mheshimiwa, tunaendelea. Ndunguru akasema sasa nyie simpo wengi hapo mawakili wa serikali, mwingine aingie haraka aanze kuuliza wakati huyu anatafuta maswali yake. Watu wakacheka mahakamani. Mrema akasema uliwasilisha chochote kuhusu tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 kule Mbeya? Lissu akasema nimesema kwa mdomo na ndio maana niliapa kabla ya kutoa ushahidi. Mrema akasema tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 ulivamiwa nyumbani kwako na polisi na hakuna ushahidi wowote ulioleta. Lissu akasema nilisema nilivamiwa na kukamatwa, wakanipeleka Mbweni na usiku walinirudisha nyumbani. Ulitaka nilete nini kwenye hayo maneno? Mrema alisema ulisema watu 466, ulisema kesi namba zao wale wa Tarime, si ndio? Lissu akasema sikuzieleza. Mrema akasema PW1 ulisema alifungua jarada tarehe 4 Aprili. Lissu alisema nilivyosema mimi au PW nilisema mimi au PW1 mwenyewe ndo alisema. Mrema akasema PW1, kwa hiyo umesema ulikuwa ni lazima amwambie DPP kuhusu mashtaka haya? Lissu akasema soma kifungu cha 16 na cha 24 cha National Prosecution Act kinasema makosa ya jinai ni DPP ndiyo anapaswa kucoordinate ushahidi. Sasa yeye hakufanya hivyo, hakuwahi kumpa taarifa na alisema hivyo. Mrema akasema ni chombo kipi kimepewa mamlaka ya huyu ana hatia na huyu hana hatia? Lissu akasema ilikuwaje nyie polisi mseme huyu ni mkosaji wa uhaini hata kabla ya ushauri wa DPP? Mrema akasema sasa kama mashtaka yalikosewa unafanya nini? Lissu akasema anajitetea kwa makosa ya kubambikiziwa. Mrema akasema mahakama hii imetoa uamuzi kuhusiana na makosa yako? Lissu akasema haijatoa. Mrema akarudi kwa wenzake wakaongea kama dakika 5 hivi. Jaji Ndunguru akawaangalia kwa hasira, akasimama na kusema naomba kuishia hapa, nimkaribishe Ajuaye Nzegeli. Anaingia wakili wa serikali mwingine ambaye anaitwa Ajuaye, akasema ni sahihi kwamba wakati mnafanya mkutano huo hamkuwa na kibali chochote? Lissu akasema hakuna mkutano wa ndani unahitaji kibali, pia hakuna mkutano wowote wa vyama vya siasa unahitaji kibali, unatakiwa kutoa taarifa tu. Ajuaye akasema PGO namba 403. Lissu akasema soma wewe, inasemaje ni kujibu swali. Ajuaye akasema basi soma PGO namba 402. Lissu akasema inahusu mikutano ya kampeni. Watu wakacheka. Ajuaye akasema umekielewaje? Mheshimiwa Lissu akasema mambo ya uchaguzi na taratibu za kampeni za uchaguzi. Ajuaye akasema walitoa taarifa sasa wewe polisi? Lissu akasema ilikuwa ni miezi 6 kabla ya uchaguzi. Natoaje taarifa polisi wakati siku kwenye mkutano wa kampeni na nishakwambia sikuwa nafanya public meeting? Ajuaye akasema soma kifungu cha 23 cha Political Parties Act. Lissu akasema soma wewe, uliza swali. Ajuaye akakisoma afa akasema je, ulitoa taarifa? Lissu akasema siwezi kutoa taarifa mikutano ya ndani. Next. Ajuaye akasema kifungu kinasema public place or any other area. Lissu akasema hujui wewe hata kusoma Kiingereza. Kifungu kinasema public meeting conducted at any area. Sasa wewe umesoma shule gani dada yangu? Ajuaye akasema tulia kwanza. Una kifungu chochote kinachosema unaweza kufanya mkutano wa ndani bila kibali? Lissu akasema hicho hicho kifungu cha 23 cha sheria ya vyama vya siasa.
Ajuaye akasema maneno ya kukinukisha uliyakubali hata kama video haujaleta. Lissu akasema sikuongea maneno ya uhaini mimi. Ajuaye akasema ni kweli kwamba hata kama video haikuletwa lakini uliongea maneno ambayo yapo kwenye hati ya mashtaka, si ndio? Lissu akasema maneno niliyoshtakiwa kwamba yalikuwepo kwenye video yalikuwa ya masaa 3, hayakuwa ya uhaini. Ajuaye akasema video ni kifaa kilichobeba maandishi. Lissu akasema kumbe iko hivyo? Ah, mimi sijui. Ajuaye akasema subiri, nikiwa mshtakiwa au shahidi utaniuliza, nitakuomba uwe wakili wangu. Lissu akasema siwezi kuwa na mteja kama wewe ambaye anasingizia singizia watu makosa. Ajuaye akasema ni kweli mahakama ndio inaweza kusema mtu fulani amefanya kosa fulani. Lissu akasema litasema kama mtu huyu atakuwa amepelekwa mahakamani. Ajuaye akasema nani anasema walikamatwa kwa sababu walikuwa na makosa? Lissu akasema walikamatwa bila kuwa na makosa. Ajuaye akasema ulisema kama ukamataji wako ulikosewa. Lissu akasema nilisema na Kiswaga aligoma kuandika na hapa nilisema kwenye mahakama hii hii. Ajuaye akasema ni very serious allegation hizo. Lissu akasema ndio maana nilileta mahakamani na wewe ulikuwepo siku ile uliona. Ajuaye akasema wanaosimamia sheria ya uchaguzi ni serikali. Lissu akasema sheria ya uchaguzi inasimamiwa na tume ya uchaguzi na tume ya uchaguzi sio serikali. Ajuaye akasema kupinga uchaguzi ni takwa la kisheria. Lissu akasema sisi tulikuwa tunataka uchaguzi usifanyike kabisa. Mambo ya kupinga hata kwenye uchaguzi hali kuna kupinga matokeo ya uchaguzi. Anakuja askari wa magereza huwa ni mnamnaa, akawafuata wakili wa serikali kwa sababu imefika saa 11:30 kwa sasa. Wanajadili mawakili wa serikali muda huu, na Lissu anasema ule utaratibu wa kuishia saa 11 kamili vipi tumeubadilisha au? Jaji Nduguru akasema tulizani wanamaliza maswali yao ndio maana tukawa tunaangalia tu. Sasa ngoja tuwaulize upande wa serikali mnasemaje? Ajuaye akasema basi tuahirishe hadi kesho. Jaji Nduguru akateta na wenzake, afu baadaye wakasema mahakama imeahirishwa mpaka kesho. Siku imeenda mchana sana. Jobu Mlema amejaribu kurejelea kauli za Lissu kuhusu mahakama na Media Service Act, huku Ajuaye Nzengele akijaribu kushambulia swala la kibali cha mkutano wa tarehe 3 Aprili. Mlema amejaribu kuunganisha kauli za Lissu kuhusu majaji na kosa la kuchochea chuki dhidi ya mfumo wa haki. Lissu amekataa. Ajuaye amezingatia kama mkutano ulihitaji kibali au taarifa chini ya Political Parties Act na PGO. Lissu amesisitiza ni mkutano wa ndani, si public meeting. Lissu amedumisha msimamo kwamba kauli zake kuhusu mahakama si mpya. Mikutano ya ndani ya chama haihitaji kibali. Maneno yake hayakuwa ya uhaini na tume ya uchaguzi si serikali. Sehemu hii inaonyesha uchovu wa pande zote mbili. Lissu bado yuko mkali, huku upande wa mashtaka ukionekana unatafuta njia ya kumfunga kwenye ukiukwaji wa taratibu za mikutano na kauli dhidi ya mahakama. Lissu amekubali tena kauli yake na kuiweka katika muktadha wa ripoti za tume mbalimbali. Hii inaendelea kuwa sehemu nyeti sana. Lissu anajaribu kutofautisha kati ya kifungu cha 52 section 1 na 51 section 2, akisema hakukikiuka. Hoja kuu ya Ajuaye ilikuwa Lissu anasisitiza tofauti kati ya public meeting na mkutano wa ndani. Kauli yake kuwa umesoma shule gani dada yangu imeonyesha hasira na dharau. Kusema tume ya uchaguzi si serikali ni msimamo muhimu katika hoja yake ya mageuzi ya uchaguzi. Mahakama imepitwa na wakati kama muda umezidi na askari wa mageuzi wameingilia na hatimaye kesi imeahirishwa hadi kesho. Kwa ujumla, upande wa mashtaka bado haujaonekana kumfanya Lissu ajikwaze kwa kiasi kikubwa na Lissu anaendelea kudhibiti sauti ya mahakama. Mahakama imeahirishwa hadi kesho na tutajua nini kitatokea baada ya kesho kuendelea. Endelea kuwa nami, nitakuletea habari kuanzia kesho. Tukutane saa 3 kamili asubuhi.